Mechi ya kukata na shoka, mechi ya kiume, mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga imemalizika huku tukishuhudia nyavu zikitikisika mara tatu, huku mara mbili zikitikisika kwa upande wa Simba na mara moja kwa upande wa Yanga. Ushindi huo unaifanya Yanga kuondoka na NgaoYaJamii, ikiwa ni maana tosha kuwa filimbi ya kuanza kwa msimu mpya, msimu 2022-23 tayari imeshapulizwa. Leo nitakuonyesha magoli yote matatu yamefungwaje, nani alichelewa wapi na nani ni bora wapi. Kumbuka, makosa ndio humfanya kocha kuboresha kikosi chake zaidi. Hivyo uchambuzi huu naamini utakufanya na wewe shabiki ujue ni mchezaji gani hatari na nani ana madhaifu gani na kwa nini. Ili kupata madini haya usikubali kupitwa na uhondo huu. Hakikisha unatazama hadi mwisho video hii, lakini pia kama hujasubscribe na kuomba subscribe sasa, kisha bofya alama ya kengele. Unaweza pia kutufuata kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, cha tuanze. Goli la kwanza.
Mwisho ambao alipiga Arusha dhidi ya Coastal Union ikiwapa Young Africans taji la FA, na ameshacheza dabi,
But here comes Henock Inonga. Mohamed Hussein cushioning that ball well. Mohamed Hussein, Kibu Dennis, Chama try to nick that ball through.
anafahamu uhondo ambao unapatikana. Kibu Dennis na setup kwa Chama Clatous, mpira wa juu, eneo zuri, Pape Ousmane Sakho!
There's a through pass in there. Sako!
It's Pape Ousmane Sakho!
The king is still in the game.
It's incredible and it's in.
Pape Sakho! What a finish from Pape Sakho!
Namna ambavyo amekwenda kufanya anticipation ya pasi, mama we, hawaamini macho yao.
Listen to the sound of the Lion. Listen to the sound of Simba. He scored the best goal in Africa, Pape Sakho, and scores a beauty here.
Mlete Sakho, usimwone mfupi Sakho, anajua boli, anajua huyo, na anajua kufunga.
Sweet, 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 sweet finish from Pape Sakho.
Pape Ousmane Sakho, goli lile lile ambalo alifunga goli bora la Afrika.
Look at the pass. Just look at the pass from Chama.
Djigui Diarra amelike, ameshare na amecomment.
Look at this.
Goli hili lilifungwa na Pape Ousmane Sakho katika dakika ya 15 kwa asisti ya viwango vya kimataifa kutoka kwa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama.
Ilikuwaje?
Goli lilianzia hapa kwa Henock Inonga. Tazama, Inonga anaamua kuinua shingo na kuskani maeneo yote. Haraka haraka akabaini kuwa Shabalala yuko peke yake pembeni kushoto, tena akiwa katika ukanda wa adui. Katika mechi hii Yanga walitumia mbinu hiyo, waliwaruhusu Simba washambulie pembeni huku wao wakijilinda katikati. Hivyo hata goli hili chanzo chake kikubwa ni udhaifu wa kimbinu kutoka kwa Nabi.
Turudi tena kwa Inonga.
Tazama, huyu ni Isla, huyu ni Sakho.
Kwa nini hakuamua kutoa pasi kwa hawa wa karibu na akapiga pasi ndefu kwa Shabalala?
Tazama, huyu ni Shabalala na huyu ni Kibu Dennis. Wote wapo free tena katika maeneo ya upofu ya Jumaa Shaban ambaye ni huyu hapa. Lakini pia ukitazama mkao wa mstari wa kwanza wa safu ya ulinzi kisha mstari wa pili utabaini kuwa upande wa kulia umebanwa sana ukilinganisha na upande wa kushoto. Hivyo Inonga alikuwa sahihi kutoa pasi sehemu ambayo ni rahisi kwa anayempa pasi kuanzisha shambulizi. Hapa Shabalala anafikiwa na mpira. Huyu hapa ni Aziz Ki anashuka kumzuia asiingie nao ndani. Hapa tunaona Ki anamsaidia Jumaa majukumu ya kiulinzi.
Unaliona hili umbo la pembe tatu?
Umbo hili likitokea mahali ujue kabisa kazi yake ni kuongeza faida ya kinamba katika eneo hili. Huyu ni Chama, ametoa nafasi kwa Shabalala kumpa pasi. Huyu ni Kibu Dennis Prosper, ameingia ndani japo kuungana na Habibu Kyombo na hata kuongeza idadi ya wachezaji wa Simba kwenye box la Yanga. Tazama hii safu ya ulinzi ya Yanga. Mabeki wote wanne wamekaa kwenye eneo hili dogo, huku nyuma ya Kibwana huyu ni Sakho ambaye muda huo hakuonyesha nia yoyote ya kuutaka mpira, na hii ndio tunaweza kuita kunyatia. Chama aliposhika mpira, mtu muhimu sana alikuwa ni Habibu Kyombo ambaye kwa muda huo alikuwa offside. Huyu ndio kawapoteza maboya Bangala na Jobu kufanya uhakiki, lakini pia kumfanya Kibwana amtazame yeye zaidi kuliko kusikiliza vishindo vya mbio za Sakho.
Sakho anafanya tapping, anaweka kambani.
Hadi goli hili linafungwa utaona ni matokeo ya scanning ya Inonga, kisha combination play ya Chama, Shabalala na Kibu Denis. Kisha utaona indirect roll ya Kiombo, pasi tamu ya Chama na mwisho kabisa ni tapping mastery ya Pape Ousmane Sakho. Goli hili la Sakho lilifanya ubao usomeke 1-0. Twende tukaone goli la kusawazisha lilikuwaje. Goli hili liliwekwa kambani na Fiston Mayele katika dakika ya 49 kwa msaada wa pasi mpenyezo kutoka kwa Azizi Steven Ki.
Kuwa akifanya vizuri kwenye backline ya Yanga.
Soka linaanza kichwani. Khalid Aucho, good pass. Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala. Fiston!
Fiston Mayele, the king is still in the game.
Oh my God!
Mayele has stopped dancing for a long, long time.
Aliyeua kwa panga naye amekufa kwa panga.
Now Mayele is back in this one. Fiston Mayele.
Kumbuka jina, usisahau mtu.
Listen to the sound of the wananchi.
Kalala Fiston Mayele anarudia yale yale aliyofanya kwenye msimu uliopita.
Listen to the sound of Yanga. Finally, finally, Mayele can dance.
Nani hamjui?
Mayele can dance and Mayele can wiggle.
Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya wote wameionja joto ya jiwe.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Tetemo na vibration ni vile vile.
Goli limeanzia hapa kwa Yannick Bangala, lakini kabla Bangala hajaufanya chochote mpira, tazama, huyu ni Aziz Ki na huyu ni Fiston Mayele. Huyu ni Jonas Mkude, huyu ni Sadio Kanouté na huyu ni Kibu Dennis Prosper. Kosa la kwanza la kiulinzi ni huu mkao mbovu wa wachezaji. Kivipi? Kwenye football, timu inaposhambulia au kushambuliwa, eneo la nyuma ya kiungo wa ulinzi ni eneo nyeti. Kwa maana pasi ikifika hapa kutakuwa na mazingira ya faida kinamba kwa Yanga wakiwa katika ukanda wa Simba.
Turudi kidogo kwa Bangala.
Bangala anaamua kutoa pasi kwa Aucho badala ya Faisal. Utaona ni jinsi gani professional player wana uwezo mkubwa wa kuangaza macho na kutoa tafsiri ya haraka juu ya kinachoendelea. Bangala aliona nyuma ya Faisal kuna Mkude anamkimbilia, lakini nyuma ya Aucho hakuna mtu aliye karibu naye. Hata ukimtazama Kanouté hakuwa na dalili za haraka za kumplace. Bangala alipiga pasi sahihi. Okay, tazama Kanouté anachokifanya. Hii siyo sifa ya box to box mkata umeme. Mkata umeme hazungushwi mara mbili. Kiufupi, Kanouté hakuwa aggressive. Tazama Ki anapokea pasi kutoka kwa Aucho. Huyu ni Mkude anamplace. Huyu ni Inonga akiwa na Mayele. Kumbuka Mayele analitafuta eneo hili, huku Azizi naye anatafuta kupiga pasi mpenyezo kwenye eneo hili. Hadi pasi inafanikiwa kumfikia Mayele ni majibu tosha kuwa Inonga hakuwa akimkaba Mayele, bali alikuwa akimkaba Aziz Ki aliyekuwa na mpira kwa kutumia fikra, huku Mayele akimkaba kwa macho. Adhabu ya kosa hili la Inonga ni kuruhusu njano iteteme baada ya Mayele kuupokea vizuri mpira kwa mguu wa kushoto, akaamua kuupeleka kwenye engo ambayo Kakolanya asingeweza kufika kirahisi. Lakini pia hii inamaanisha kuwa muda mwingine Inonga hukosa kabisa concentration, na hii mara nyingi hutokea pindi mchezaji anapokuwa na matarajio makubwa ya kuonyesha nini anajua zaidi hadi kikampa stress na kisha kukosa concentration. Goli hili ni muunganiko wa makosa ya watu wengi kuanzia kwa viungo wa ulinzi hadi kwa Inonga. Magoli hayakuishia hapa. Chuma cha tatu kilirudiwa tena na Fiston Mayele katika dakika ya 80 baada ya kupokea pasi mujarabu kutoka kwa beki wa kati wa kulia Dickson Job.
Wakati mzuri tangu kufungwa bao lile la kwanza na wakawa wametulizana.
Way by Morocco. This is Job. Can do a very good job. Mayele is onside.
Mtizame namna ambavyo amegeuka Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa
Fiston Mayele. Fits one Mayele. Fiston Mayele. Fisting up Simba in this match.
How is that possible?
Job ana mpira. Tazama wachezaji wa Simba walivyokaa. Dejan anamwangalia Job, anaamua kumwacha. Hamplace. Kwa kawaida Job akiona kuna nafasi ya kupanda basi huwa anafanya hivyo. Tazama safu ya ulinzi ya Simba. Huyu ni Zimbwe, Huyu ni Momo akiwa ngada tungada na Mayele. Huyu ni Inonga akiwa free na huyu ni Isla akiwa na Morrison.
Tuelewane vizuri hapa.
Kwenye mechi mbili Momo alizocheza zote amecheza kama kiongozi, yaani yeye ndiye beki wa mwisho, yeye ndiye anayeamua tuweke mtego wa kuotea au tuache. Hapa aliamua kuweka mtego wa kuotea na ndiyo maana alianza kumkimbia Mayele. Mchezaji makini sana kwenye hili goli ni Bernard Morrison.
Unamuona aliko?
Kasimama hapo, hampi dalili yoyote Isla kuwa anataka kushambulia, lakini anachomfanyia ni kuhakikisha Isla anaendelea kubaki kama beki wa mwisho bila ya yeye kujijua. Hii ndio maana ya game intelligence. Isla bwana mdogo anahadaika, akaamua kumwadaa Momo na kufungwa kirahisi. Ili kuthibitisha hilo, Mayele anapopokea mpira, Momo na Onyango walinyosha mikono wakimaanisha ni offside. Kumbe wao ndio hawakujua kuwa Isla ndiye aliyekuwa beki wa mwisho. Umaridadi wa Mayele kudesh na kupiga shuti tena kwa mguu wa kushoto umeifanya Yanga kuondoka na NgaoYaJamii. Lakini pia lazima nikiri kuwa mipira mingi inayopitia tobo, makipa wengi huwa wanafungwa kwa sababu tobo la miguu ni eneo dogo, hivyo makipa hutarajia mpira kugonga miguu na kuokolewa. Na ikitokea mpira ukafanikiwa kupita kama huu ulivyopita kwa Inonga, basi Kakolanya hakuna wa kumlaumu. Sauti yangu sio nzuri sana, lakini kwa leo naomba niishie hapa. Niambie, umeionaje mechi hii? Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, kwaheri.